Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima tumeweza kufika Dar es Salaam vizuri, sababu tumekuwa na siku chache baada ya kucheza nyumbani, siku mbili kuweza kufika Dar es Salaam. Tumefika salama, tumejiandaa vizuri. Timu iko tayari kesho kupambana na Azam siku ya kesho. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kama timu vizuri kuja kupambana na Azam. Kwanza kikubwa ni tunajua umuhimu wa mechi hiyo kwetu sisi na vile vile kwa Azam, kwamba na wenyewe kuna kitu wanakifukuza na sisi kuna kitu tunakitaka katika kumalizia ligi. Ligi inaenda ukingoni. Kwa hiyo imefika sehemu ambayo kwa kweli ni swala la mental toughness ambayo sisi tunaangalia kwenye wachezaji. Wachezaji saa hizi mara nyingi ligi inapokaribia kuisha kuna kwa na wanajaribu kuswitch off. Kwa hiyo sisi ni kikubwa tunajaribu kucheza nao katika psychology, ukizingatia kwamba mchezo ambao tumetoka nyumbani kuja kupambana na Azam tumetoka kupoteza. Kwa hiyo sisi kile inakuwa inatupatia changamoto kama benchi la ufundi kuweza kuwatengeneza wachezaji katika akili zao wakae timamu, tuje kupambana na Azam ambao tunajua kweli wazuri. Mkondo wa kwanza walitufunga goli 4-0 pale nyumbani. Kwa hiyo tuna taski kubwa siku ya kesho kuweza kupambana na kuweza kupata matokeo siku ya kesho. Mara nyingi kweli tunakuwa tunataka kucheza vizuri na kuweza kupata matokeo, lakini wakati mwingine inakuja ni swala la ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukapata nafasi nyingi tukashinda kuzitengeneza, lakini unapocheza na timu kama Azam wanajua wanachokifanya, wanachokitaka. Wakipata nafasi moja wanakuwa wanapata goli. Kwa hiyo tunacheza timu ambayo kiuhalisia ni nzuri kweli kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, hatulingani nao tukiangalia wachezaji wetu. Kwa hiyo ile ndio inakuwa tofauti. Tunaweza tukapambana sana, lakini kuja kupata matokeo wakati mwingine inakuwa changamoto kwa timu nyingi, lakini wenyewe wanajua wanafanyaje. Wakipata nafasi mbili lazima wanakuwa wanafunga hata moja. Kwa hiyo inakuwa kwao kuna wepesi kupata matokeo kuliko labda timu nyingi ambazo tunasema hatujafika kwenye level ya quality kwa mchezaji mmoja mmoja tukilinganisha.
Mwalimu, unaweza kusema mchezo wa kesho ni mchezo wa kimaamuzi kwenu, lakini pia kwa Azam FC, mkijitahidi kuhakikisha kwamba mnaendelea kupata alama ili kuzidi kusalia ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao, wakati Azam FC wakijitahidi pia kuhakikisha kwamba wanashika nafasi ya pili ndani ya ligi kuu ya NBC msimu huu. Labda tension hii iliyopo baina ya timu hizi mbili yawezekana ikapelekea mchezo kuwa mgumu zaidi.
Of course utakuwa mgumu, utakuwa ni mchezo wa discipline sana. Kwa hiyo hamna kwenda kumdhania mwenzako. Ni mechi ambayo kila mtu anahitaji, ina nafasi yake kwa kila mmoja, kwamba huyu anataka kunusulika, huyu anataka nafasi ya pili. Kwa hiyo ni game ambayo itachezwa very tactical, itakuwa ya kuviziana, lakini atakayehitaji zaidi anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku inarudi kwenye wachezaji kwamba watakaohitaji zaidi kushinda watapata matokeo.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Mwalimu, kwanza nikupongeze kwa kuweza kufika. Pia ni swali langu kuelekea mchezo wa kesho unakwenda kucheza dhidi ya Azam. Azam tumeona ni timu bora sana, imekutana na timu ambayo wanafanya zile low block na kuja kufungua nafasi ili kuweza kubadilisha nafasi kwa magoli. Timu yako imekuwa ikicheza katika namna hiyo pale wanapokuwa na mpira, ikikutana na timu ambayo inacheza yenye quality kubwa kama alivyosadiki kwamba wanakuwa bora zaidi na kutumia nafasi na kutafuta magoli. Je, umeandaa mipango kazi gani kuelekea mchezo wa kesho licha ya kuwa Kagera ni timu ambayo wanacheza zaidi counter attack na kukutana na timu bora?
Ya timu unapokuwa unacheza na mpinzani wako ukaamua kucheza low block, inamaanisha kwamba ni pia ni mbinu mbadala ya kuweza kufanya transition. Kwa maana kwamba atakuja kwa namba kubwa alafu anakuwa anaacha nafasi kubwa. Kwa hiyo ukitoka lazima definitely lazima utoke na transition. Kwa hiyo ukishacheza chini kuna nafasi zinatengenezwa. Zile nafasi ukitoka vizuri ndio lazima uzitumie. Ndio lazima na wenyewe wakae makini kwamba na wenyewe wakipoteza mpira haitakuwa rahisi. Na wenyewe lazima wawe makini, na sisi tuna uwezo wa kuweza kushambulia. Ni mechi ambayo pia sisi tunaitaka. Nafikiri itakuwa ni hivyo siku ya kesho.